Nawashauri wanafunzi wote, wahitimu wote, kuna chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Ni chuo ambacho kinapika mabaharia. Nimesema mabaharia wanawake wapo. Kwa hiyo ni fursa pekee, mkimaliza mkaonana mkuu wa shule, niko tayari kutoa ushirikiano. Nimeshakaa chuoni pale, nimefundisha toka mwaka 2008 mpaka sasa hivi, najitolea kusapoti vijana. Hivyo basi, kwa wanaopenda ubaharia, kuna kuendesha meli, kuna mainjinia wa meli, kuna watu wa kutia mizigo bandarini. Kwa kazi iko nyingi baharini na kazi iko nyingi, tunahitaji vijana wengi. Kwa milango iko wazi, mwalimu, mtafurahi kuona ametoka baharia kutoka Mapambanio. Ukimaliza form 4 unaruhusiwa kusoma baharia. Ukimaliza form 6 unaruhusiwa kusoma baharia. Jitahidini masomo ya sayansi, tunaangalia sana sayansi upande wa captain na upande wa engineer wa meli. Ila fani zingine pia zipo ambazo sio masomo ya sayansi. Kwa hiyo naomba mjitahidi, mkihitaji milango yangu iko wazi, mwalimu wasiliana nayo, nitawasaidia mpaka kuwaunganisha na chuo cha DMI. Karibuni sana. Na mwisho namalizia kwa watakaopenda na kujiunga na ubaharia. Nipo pia katika bodi ya Mission to Seafarers. Ni bodi ambayo inasimamia masuala ya kusaidia mabaharia duniani ya kiroho na huduma za kawaida zingine. Kwa hivyo kwa wale watakaopenda kujiunga na ubaharia, nitatoa nafasi pia kama katibu wa bodi ya mission wawe members pale. Ukiwa members wa bodi, huduma za vinywaji na vinginevyo, swimming pool huwa unalipwa nusu ya kile kiwango. Kama soda shilingi 1000 unalipa 500 wewe na familia yako. Kwa hiyo hiyo pia nitaitoa kwa Mapambanio hiyo ofa. Mkiwa tayari karibuni, milango iko wazi na sina mengi, niwatakie mtihani mwema form 6, na wazazi pia niwapongeze, niwatakie Mungu awabariki mlichokifanya, mmetengeneza bondi. Mimi mwenyewe nimetokea mazingira ya kimaskini, lakini miongoni mwao nikawa mmojawapo mwaka 2020 nikaongoza mission ya uokoaji Msumbiji, nikiwa kama captain wa meli, nikiwa na crew wa Tanzania wote, na ambao vijana wakubwa na miaka 25, 26, ni si kidogo makapteni wenye umri mkubwa. Kwa hivyo naamini kwamba tukiweka njia wengine, tukiwapa njia vijana wanaweza. Kama niliweza nikaokoa watu 5,000 Mozambiki, mtashindwa nyinyi vipi? Kwa hiyo niombe kwamba vijana, milango iko wazi, muombe Mwenyezi Mungu awasaidie, afya njema. Tupambane, tutafika mbele, tuko tayari kwa support. Asanteni.